Ni aje wanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross.
Yep. Rich forever.
Rich Forever naona sasa hivi lina comment kweli kweli baada ya kuona mtoto yuko ndani ya mji.
Kashatua. Kashatua ndani ya Marekani. Kwa maana yake ni kitendo cha si tena kutumia gharama kama za kutoka huko kuja Afrika. Kwamba niko sehemu fulani, mimi niko sehemu fulani. Mji gani? Okay, fresh. Natua kwa dakika 2 nitakuwa nimeshafika hapo. Mapema sana. Kwa hiyo baada ya madili, unajua baada ya madili hapo kinachofuata ni kipi? Hata kama ameenda kwenye michongo yake, baada hapo kinachofuata ni kipi Hamisa? Hamisa bana kuta hapo tayari, baada hapo ni Rick Ross. Lakini kule Marekani
Kwa sababu kama Dubai walionana, manake sasa hivi ni kitendo cha kusema vipi ndugu yangu.
uko sehemu gani?
Kwa sababu mwanzo unaweza kusema labda kwa mara ya kwanza labda tu anaweza akaenda akasema hamna, mimi sitaki kuonana na watu, akachapa. Lakini sasa hivi ameshaonana. Kwa hiyo atataka tena kuona au Rick Ross kusema bwana niko sehemu fulani, ni kitendo tu cha dakika 2-3 kwenda.
Kama kachuja au lenyewe ndio kuta limelipia hata hela kwenda kule. Huwezi jua. Unajua wanaweza kuwa wamekumbukana juzi kati
Lakini sasa isije katokea ugomvi, kwa sababu wanasemaga kwamba yule ex wa Rick Ross sijui ni mkorofi yeye.
ni mkorofi zaidi ya Gigy Money mara 90. Yaani maana yake ni hatari. Lakini sasa nategemea pia atakuwa sehemu gani.
Kwani kule wanapiganiaga machupa manini?
Si mabunduki. Chuma tu bastola. Kule si sheria hata darasani mtu anaingia na bastola.
Maskini Hamisa wetu hana hata bastola.
Amekuwa mondi sasa, namwambia marehemu Ivan, maskini wa Mungu hana hata bodyguard. Mimi na watu kama nani. Kwa hiyo Hamisa hamna, useme tu atatoka, aweza akafikia kufikia watu. Unajua kufikia watu wa kwanza, ye mwenyewe kule yule hata kama ni mkorofi kiaje, sidhani kama anaweza kavunja kwa sababu sheria zipo. Hakuna mtu ambaye anaweza kaua mtu afa kaachwa tu kwamba wewe sisi Marekani watu wanamiliki bastola.
Sasa hata kama hata akiuliwa, hata akienda kufungwa kuna yani nini sasa?
Sasa sheria imefuata, anaweza kapigwa asife. Anaweza kapigwa risasi, kwani kila risasi lazima ikuue ndugu yangu. Unaweza kapigwa risasi ya mkononi ukapona, ukapigwa tumboni, sijui wanasemaga nyewe ufila kifuani unakufa vibaya sana, sijui. Kwa unaweza kupigwa sehemu usife. Mungu kama hajapanga kufa huwezi kufa ndugu yangu. Pigwa hata mguuni ukavunja tu mguu fresh. Lakini hayo yaweza katokea, mimi naamini. Hata kama ni mkorofi.
Hamisa asiende tu kwa Rick Ross. Labda sema tukutanie hotelini, ila nikijua location sasa lile fulani.
Sasa hawezi kwenda. Kwa hiyo maana anataka Rick Ross Hamisa aende pale kwake. Kwenye ile kiwanja lile. Pale anapopaki magari yale mengi sina ng'ombe siku hizi.
Anaweza akatupostia yuko na lile ng'ombe.
Nikapone. Nikapone kwako. Hawezi bana. Hamisa ndaka hapo unaweza kapigwa risasi.
Anaweza akapewa hata gari moja.
Chukua hii hapa kutu nimeshendesha zuka. Yaani Hamisa ikionekana kwenye kile kiwanja cha Rick Ross. Dunia itasimama hivi. Yote hakuna taarifa cha foa wala nini, hakuna kitu cha ambacho itaongelewa tena zaidi ya Hamisa Mobetto. Unaona pale kwenye malango ya Rick Ross pale kwenye ile kiwanja ile magari yote anakagua Hamisa hapa anatembea tembea kwa njonjo. Ai bwana. Sio kwa tu ni furaha tu huko kwetu sisi, ni kusherehekea tu, kuchinja ng'ombe kama nini, chinja ngamia na mbuzi, yani ni kula kama nini. Hamisa katuwakilisha kitaifa, hatari, ila hawezi.
Hawezi kuwa kwenye ile kiwanja.
Hawezi kuweka hiyo nafasi. Ni kubwa sana hiyo nafasi. Hiyo nafasi ni ya mwisho kabisa, ni hatua za mwisho kuelekea kwenye ndoa. Anawekwa na kuwekwa pale. Lakini hapa tu kishikaji hivi, sidhani.
Anakuwa nenda akagua kagua ile magari nini.
Anakagua, anaangalia nyasi vipi, wamepiga dawa hizi nyasi mbona zinataka kuonekana vipi kuna wadudu wadudu. Anaangalia mazingira fresh, mambo yanaenda kama kawa.
Hamisa Mobetto bwana akaposti hapo picha yake safi katika muonekano fulani amazing, alafu nakuja na kusema kwamba face card never declines. Rick Ross akaja akaweka emoji ya Diamond.
Shine bright like diamond.
Huyu hapa akaja akasema Rick Ross, we love you. We hope you visit Tanzania soon. Mwingine sasa kwamba yes Rick Ross, she looks like Diamond. Anasema kwamba rich forever, Daddy Mobetto beautiful girl. Mwingine akaja akasema kwamba hata hatumtaki, yani nachofikiria Hamisa awe na Kanye West, mandevu bahili sana ise, bora Kanye West.
Jamaa tu hela. Lakini inaonekana labda jamani baili. Unajua ungekuwa mtu mwingine hapa angekuwa ameshampa kitu kikubwa sana, hata milioni 200. Unajua ni hela kwa watu wa Marekani tunaamini yani milioni 200 kwao ni hela ndogo sana. Yaani ni hela ndogo sana, milioni 200, 300.
Lenyewe ili alikupi hela nadhani so Liliomi alitumiaga kitabu.
Sasa kitabu si How to be a Boss. Sasa hela hamna, ni jamani, ni kwamba mimi nakupa mbinu za kuwa tajiri na sio kukupa pesa, kwa sababu nikikupa pesa akili yako itafanya kazi.
Tajiri.
Inategemea Utakuwa unawaza tu mimi nitafanya nikipata mchongo na nikipata shida na nipa hela. Kwa hiyo nakupa jinsi ya kutafuta pesa, how to be boss.
Kwa hiyo ukikuta Hamisa kipindi mkutano Dubai akashikashikwa na nini?
Alipewa ile kitabu
Alipewa kitabu.
How to be boss queen. The lead the connection. Connection yenyewe tuone mpaka sasa hivi. Na Hamisa akamwambia wafunge belt kabisa. Yaani mambo ndo kwanza ameanza. Yaani kama anasubiri wafunge belt kabisa kwenye gari. Sasa watu wanasubiri tuone kinachofuata ni kipi Hamisa wetu.
Sasa kwamba Hamisa kamreply baby amecomment. Huyu mwingine akaja akasema kwamba umemuita, umeamua kumuita kabisa. Aye bwana Rick Ross. Kwa sababu kwamba Rick Ross sema anko anapenda Insta sana. Sasa sie mashem shem anatukiliaje? Sijui na maana gani. Wewe mwingine akaja akasema, Hamisa Mobetto akaja akamjibu Rick Ross kwa kumwekea emoji ya love.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba wewe umelewa ni na kama kwamba wewe umeolewa na kama umeolewa una kipi cha kustua? Yaani una kipi haswa cha kumstua Hamisa Mobetto? Huyu hapa amemjibu kwa kusema kwamba Hamisa Mobetto hawezi kuolewa na Rick Ross. So huyu hapa akaja akasema wewe umeolewa na kama umeolewa una kipi cha kumstua Hamisa Mobetto?
Sawa. Kama yeye hawezi kuolewa na Rick Ross, wewe umeolewa, sawa, una kitu gani ambacho unamzidi haswa na kuolewa kwako?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unaishi naye nini mpaka ujue ni bahili.
Na Rick Ross.
Hiyo aliyesema kwamba Rick Ross ni bahili bora kajue.
Kana kaka hela. Kana sifa tu za watu. Unajua ni sawa hapa Bongo anasema kwamba Mondi ni mtu wa pesa sana, wakina Alikiba sio watoaji kidogo, mara anasema Harmonize anatoa pesa. Kwa hiyo unakuta watu pia sifa za Rick Ross pia zinajulikana. Sasa unajua zinakuwa tu watu ziko mitandaoni. Labda naye pia ni bahili kutoa pesa yake inakuwa ni shughuli pevu.
Haya bwana. Naona hapa Sonia ameweza kucomment kwa Hamisa Mobetto. Naona sivyo kako huru bwana.
Okay.
Kameweza kucomment kwa kuweka kama emoji ya kopa kopa kama yote.
Atakuwa ameshafika huyo. Kwa sababu kipindi cha nyuma sionekana kabisa kwamba si anaelekea Tanzania. No, Baada ya kufika kule Hungary alikuja tena akaposti.
Ndio alisema hivyo. Naona si post yake ya mwisho ndo bado yuko huko huko.
Bado kule kule. Okay.
Kwa sasa kwamba wewe Hamisa wewe. Ongea sasa kwamba da umependeza sana ise. Mwingine anasema kwamba mama wawili na kukubali sana.
Mama wawili ndo Hamisa Mobetto. Okay.
Sana watoto wawili, lakini mama wawili aga ni wale wa mapacheti.
Mapacha ya
Sasa huyo mama Sinda sasa na Zari za Boss Lady wanamuita mama watano.
mama watano. Maana alizaa kwa mkupuo watoto watano.
Haya bwana.